KTN Leo.
Tukiachana na hayo, mwalimu mmoja mjini Malindi amehukumiwa maisha gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumdhalilisha kimapenzi mwanawe wa kike wa miaka 11. Hakimu mkuu wa mahakama ya Malindi Julie Oseko imempata na hatia Livingstone Hosea kwenye kesi hiyo ambayo alishtakiwa mwezi Juni mwaka huu. Hata hivyo, hali ya kizaazaa ilizuka baada ya uamuzi huo pale mshtakiwa aliposhika Biblia akiitaka mahakama kumsomea neno akisisitiza kuwa hana hatia. Hakimu Oseko hata hivyo amesema mshtakiwa ana siku 14 kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Wala hatia yoyote. Nitabeba msalaba.
Na kwa hivyo haifai wewe kurudishwa kwa jamii kwa sababu.
Nina jambo la kuongea. Nimetangulia kusema na kuambia tena wewe mheshimiwa. Asante sana kwa kunipa ruhusa niongee mara ya mwisho.